Ngai muoyo wakwa ndũre muoyo, itua rĩaku Ngai rĩgĩthara muoyo wakwa ndũre muoyo. Na nĩruo rũragĩtũkinyĩria thaa 3:25 tũrĩ gĩcunjĩ kĩa mũico ĩ gĩa kũrĩkĩrĩria discussion itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ.
Mhm. Uh-huh.
Ririkana twĩna Laikipia County Commissioner Mr.
Yes.
Daniel Nyameti, the CC, na tukĩrĩ nake gũkũ na aragĩtũtwarithia wega ũhoro wĩgiĩ the national government projects iria ũrĩa iragĩthiĩ na mbere na ũrĩa thirikari nene rĩ ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩgĩkoretwo ĩgĩcugurikĩra mũingĩ wa kaunti ya Laikipia.
Mhm. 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 Uh-huh. Ĩĩ. Mhm.
Na nĩ tũgũkĩarĩrĩirie ũhoro wa security na hau kabere, twacoka tuoka kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ, twacoka tuoka ũhoro wa kazi kwa vijana, kazi mtaani.
Ĩĩ. Aha. Kazi mtaani.
Ĩĩ, na andũ nĩ morĩtie ciũria nyingĩ mũno gũkũ, maswali ni mingi sana sana sana.
Ehe. Na no twarĩrĩria barabara.
Ĩĩ, na no twarĩrĩria barabara, koguo nĩ tũthiangĩte, although gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, na nĩ njũĩ bwana CC agũkoretwo akĩharĩrĩirie, na tondũ akĩrĩ o gũkũ rĩ, na ceceni ndĩkĩrĩ o haha, tũikaraga tũkĩmwĩtaga nĩgetha agagĩũka agagĩtũtarĩria kana agagĩcokia makĩria ona ciũria iria irakĩũrio nĩ mũingĩ ciĩgiĩ the county, the national government project in the county.
Mhm. Yes. Mhm. Ĩĩ. Aha. Ĩĩ. Aha. Mhm. Mhm.
Asante sana. Kwĩna andũ morĩtie ciũria kũu kwa Facebook.
Kwa Facebook twi live page-inĩ ya 97.1 Central FM na nĩ hapa.
Ehe. Ehe. Ndio.
Steven Muthui anasema tuulize whether you are aware Nyamuguna Water Project is stalled after reaching Kahuroko and what is the government doing concerning rehabilitation of Withare Community Borehole after it broke down 2 years ago when the pump engine was stolen.
Yes. Aha, kĩu nĩ kĩũria kĩa maĩ, na nĩ nguonete ciũria.
Mm-hmm.
Anauliza kuhusu Gashwiro Bridge.
Uh-huh.
Hiyo tutajua iko pande gani kama bwana CC anaijua. Haya, pia kuna mtu ambaye anauliza swali hapa. Mheshimiwa ni Kate kutoka hapa Daiga Primary. Swali langu ni kuhusu kazi mtaani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mtu huenda wapi ili kupata hii kazi?
Simba Mlanyasi anasema anasikiza akiwa Kiriogo, Nyandarua.
Yes.
Anasema but Laikipia has less infrastructure. What about that? Where is the solution, Bwana Nyameti?
Aha.
Mm-hmm.
Hiyo ni maneno ya infrastructure.
Infrastructure.
Rudia tena swali.
Anasema Laikipia has less infrastructure.
Less infrastructure.
What about that? Mm-hmm.
Na ni kwa nini?
Aha.
Yes.
Okay.
Kuna swali lingine pia la kazi mtaani. Kuna Kamjoro Kamjoro. Amesikia ya kwamba kazi mtaani pia inapeanwa kwa watu ambao wako disabled.
Yes.
Na anasema ya kwamba yeye mwenyewe amekuwa akitafuta, ako challenged, ako na disability kidogo, lakini hajapata hii kazi.
Uh-huh. Uh-huh.
Kuna njia yoyote ama kuna vile ambavyo hao watu disabled wanapata hii kazi na wanapitia, kuna mikakati fulani ambayo imewekwa ili kuhakikisha hao watu wamepata kazi ama wanapata hiyo kazi kwa njia gani? Hilo ni swali la mtu ambaye anaitwa Kamjoro Kamjoro. Kuna swali lingine. Okay, swali langu ni kwa nini watu wazee wanapewa pesa wakati wameaga?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wanapewa pesa.
Mm-hmm.
Kuna zile pesa ambazo hupewa wazee. Kwa nini?
Many water projects in Laikipia funded by the national government. Kuna miradi mingi hapa katika kaunti ya Laikipia ambayo imekuwa funded na national government na county government na various NGOs.
Yes. Yes.
Alafu anauliza, how comes the county is still experiencing the water?
Asante sana. Kwanza tusimame hapo kwa hiyo maswali, tutaangalia hayo mengine ili aweze kujibu hayo maswali. Karibu sana County Commissioner. Umesikia kuna maswali mingi, kuna hiyo project ya
Nyamuguna.
Nyamuguna ambayo huyo ameuliza, ili ukaweze kujibu maswali hayo. Karibu sana County Commissioner.
Asante sana pamoja na ile kamati yetu ya mipango ya maendeleo hasa ya kuangalia miradi yote katika county.
Yes.
Yes.
Tufuatilie hiyo project tuone ni sehemu gani haikuisha, na ndiposa tuulize yule afisa ambaye anasimamia hiyo project atuelezee ni kwa sababu gani mradi haikuisha.
Yes.
Kwa hivyo hili ni swala ambalo sasa tutafuatilia pamoja na ile kamati yetu ya County Development Implementation Coordination Committee.
Yes.
Kuhusu mambo ya Witare, ilikuwa Witare borehole.
Yes.
Witare borehole.
Witare.
Borehole
It broke down.
ambayo tayari haifanyi kazi kwa kipindi cha miaka 2.
Yes.
Vile vile tutafuatilia na ile ofisa ambaye anahusika, tujue labda kama borehole iliisha, kwa sababu gani haifanyi kazi na mipango gani iko kwa wizara kuhakikisha kwamba hiyo borehole imerejea kufanya kazi yake.
Okay.
Jambo la kazi mtaani, kuna yule ambaye alikuwa ameuliza atapata hii kazi wapi. Kazi mtaani vile nilitangulia kuambia, hii ni kazi ambayo imetengewa wale vijana wanakaa katika ile tunaita slums ama ile vitongoji duni katika sehemu za miji yetu. Na kama wewe ni mmoja wale ambao wanakaa katika hii vitongoji duni, utaenda mbele ya yule mzee ya kumi wa ile mahali unakaa, achukue jina lako kwa assistant chief, chief awakilishe kwa ACC, na vile vile ikitoka kwa ACC itakuja kwa deputy county commissioner. Hapo basi hiyo mambo yako itasuluhishwa.
Aha.
Kuna yule ambaye amesema ya kwamba Laikipia iko na
Infrastructure.
infrastructure ama mawasiliano machache. Niseme ya kwamba kulingana na ile report tuko nayo na ile pesa serikali imeshaweka upande ya Laikipia kutoka serikali kuu, miradi mingi sana ya mambo ya mabarabara imeanzishwa. Miradi mingi sana ya upande wa usambazaji wa maji, vile umesikia kutoka kwa hizi report, inaendelea kumalizika. Na tuseme hata ile mambo ya tunasema mambo ya mawasiliano hasa upande activity, manyumba mingi sana yamepata stima. Kwa hivyo hatuwezi sema ya kwamba Laikipia imeachwa nyuma.
Yes.
Laikipia iko mbele. Tukiangalia zile pesa ambazo sasa tukiingia upande ya Laikipia Central, upande ya Ramuria, zile barabara ambazo zina connect mpaka ukuje Nanyuki, barabara mingi sana zinaendelea, na ukienda pale utaona makampuni yale ya Wachina yakiendelea na hiyo kazi. Kwa hivyo kazi bado ingali inaendelea, na ile tungesihi sasa ni viongozi tushikane pamoja, tufuatilie ya kwamba hii mipangilio yote ambayo serikali kuu imeweka itimike ama imalizike. Ama ni disabled, na angependelea apate hii kazi ya mitaani. Na ameuliza atapata namna gani. Vile nimetangulia kusema, hii kazi inaanzia pale chini kwa mzee wa nyumba kumi. Enda pale ujitambulishe wewe, hujiwezi. Alafu usonge mbele kuja kwa assistant chief. Chief atawakilisha hiyo maneno kwa ACC. Na hiyo.
Kazi.
Mhm.
Aha. Sawa.
Kuna yule ambaye amesema kuna wazee wale ambao ni wazee kongwe ambao wamefariki na bado wangali wanapokea ile malipo ya pesa ya wazee, ile tunaita the whole person stipend,
Mhm.
Yes.
ambao wanapewa shilingi 2,000 kwa kila mwezi.
Kwa kila mwezi.
Aha.
Na yule mzee ambaye amefariki pata angali anapokea hizo pesa. Niseme hiyo ni makosa. Inastahili familia ya huyo mzee ijulishe assistant chief na alete ripoti hiyo kwa wale maafisa wa gender, ili hiyo mzee jina lake liondolewe katika ile orodha ya wale wazee ambao wanapata hiyo pesa. Na itabidi sasa register ikaguliwe tena upya, na ungetupendekezea tujue ni kutoka area gani, ili ule chifu wa pande hiyo alete hiyo maneno kwa ile ofisi ambayo inahusika.
Sawa sawa. Kuna swali lingine hapa, Bwana Commissioner, ambayo kuna mtu anasema, "Good morning, County Commissioner." Anasema kanisa ikiwa kwa residential area na inatumia sauti ya juu sana wakati wa usiku, na ukiwauliza wanasema ni kanisa na ni kazi ya Mungu wanafanya, wanastahili kuchukuliwa hatua? What are we supposed to do for them to reduce or maintain a moderate sound? Na huyu ni mtu ambaye ako Baraka Estate kule Mung'etho, kanisa ya KAG ndio pengine anataka kusema imekuwa ikiwasumbua usiku. Kuna hatua yoyote ambayo pengine ama vile serikali inaweza saidia hao watu kwa sababu pengine wanasumbuliwa na hiyo sauti kubwa usiku, pengine ni kesha, wako na kesha usiku?
Asante sana kwa hilo swali. Wananchi watukufu, tunajua ya kwamba wakati huu wa changamoto ya hii magonjwa ya COVID-19 ama coronavirus, serikali ilisema mambo ya vikundi ya kukutana usiku ama mikutano ya usiku ilipigwa marufuku, na hiyo sio kwa ile mikutano ya kawaida tu, bali pia mikutano ya kikanisa, hata kama ni kesha, yote ilisimamishwa mpaka tuone ya kwamba hii magonjwa yamemalizika. Jambo lingine, kuwa kanisa sio kibali ya kusumbua wengine.
Mhm.
Imani yako isiwe kama ni changamoto kwa wengine. Lazima tuheshimu sheria, na saa tuko na ile sheria ya kupiga marufuku makelele, noise pollution, na hiyo tunalindwa na ile sheria ya NEMA, National Environment Management Authority, inazuia mambo ya kupiga makelele na mayowe
Mhm.
Yes.
usiku, kusumbua watu wengine wakati wamelala, na hasa katika mahali watu wanakaa, hasa estates na manyumbani.
Mhm.
Kwa hivyo hilo kanisa ningependelea wahusika wote wasimamishe hiyo maneno, na vile vile chief wa hiyo area achukue jukumu ya kuonana na wale wasimamizi wa hiyo kanisa, waelezwe ya kwamba mambo ya kupiga nduru na kelele hata kwa ajili ya maombi hairuhusiwi kusumbua watu wengine ambao wamelala.
Waongee. Kusumbua watu wengine. Sawa sawa, asante sana. Gũkũ nĩ 97.1 Central FM, tukĩrĩkĩrĩria na Laikipia County Commissioner Bwana Daniel Nyameti gũkũ mĩtambo-inĩ athiĩ na mbere na gũcokia ciũria ciaku, na ciũria nĩ nyingĩ mũno wini wa Ngũnjiri, ngwĩciria tũgũcicokanĩrĩria wega na nĩgetha tũnengere the county commissioner na nĩgetha athiĩ acirore, tumwite muthenya ũngĩ na nĩgetha oke acokie ciũria icio.
Aha. Ciothe. Yes. Mhm. Acicokie.
Lakini pale kuna vijana pale katika kwĩtagwo atĩa kũrĩa Sorio Lunch, wale watu ambao wanakaa kule Sorio, we have many youth wenye hawana kazi.
Yes. Aha. Mhm.
What about that area? 'Cause we have never heard of Kazi Mtaani there. What could be the cause? Ati hakuna kazi mtaani kule Sorio na vijana ni wengi sana pale.
Mhm. Eh.
Labda pengine uajibu swali hilo, Bwana CC.
Asante sana. Vijana ambao wako Sorio Lunch, Sifahamu kama huko Solia Ranch tuko na slum area ama kitongoji duni, kwa sababu ile vitongoji duni vinajulikana katika kaunti yetu.
Yes.
Na nilipowaelezea wakati hii program ilipoanza, serikali ilikuwa imeangalia kwa ndani kabisa, ikaona vitongoji duni, wale wakaaji wa huko, vijana pamoja na wale wakaaji wa hizo vitongoji duni walikuwa wameathirika zaidi.
Aha.
Ndiposa hii programu ikaanzwa
Yes.
Mhm.
ili waone kama wanaweza kuwasaidia wakati wa hii changamoto ya COVID-19,
Aha.
Yes.
wapate kama ni kibarua na vile vile kuinua hali ya hii vitongoji duni katika kusafisha mazingira yawe safi na vile vile kuhakikisha ya kwamba vijana wale wanakaa pale pamoja na wale wamama ambao labda wako na watoto na hawana mtu ya kuwasaidia,
Aha. Mhm.
Yes.
Mhm.
wapate kusaidiwa kuona ya kwamba uchumi wa hizo vitongoji duni umerejea.
Asante, asante sana. Kuna Liz from Kijabe. Liz yo no akũrĩa kwanyu ũyĩtwo Gofeti.
Eh, kũrĩa Kijabe.
Anasema ya kwamba niulizie stima za Kijabe Githira community ni post pekee, hamna transformer, only connected to schools. Huyo anaulizia maneno ya stima.
Mhm.
Na nimeona maswali mingi sana ya stima hapa, ni mengi sana.
Ni mengi sana. Mhm.
Kuna hata pia mtu ambaye ako Nairutia anasema swali yangu ni mbona watu walieka stima kila mahali na sisi hatujawahi wekewa stima Karigoine, na pia barabara ni mbaya huko ni Nyeri County.
Mhm. Aha.
Aha, sawa sawa. Kuna mwingine anasema sisi tuko group B na tunasikia ati hatutarudi tena.
Mhm. Aha.
Nafikiria hawa Kazi Mtaani wanachukuliwa na groups, ati kuna group B na wameambiwa ati hawatachukuliwa tena.
Yeah. Aha. Aha.
Anauliza kama kuna hope ya kurudi kazi tena.
Aha.
Hilo ni swali la mtu kutoka hapa Laikipia East.
Na kuna mwingine anasema hapa Facebook, hapa live, Facebook live.
Yes.
Anasema pombe yauzwa mchana, baa zinafunga milango ya mbele na kufungua nyuma, na anasema kuwa walinda usalama wanafahamu hayo. Hilo ni jambo lingine pia bwana kamishna ataangazia.
It's
Mhm.
Sawa sawa, tuchukue hiyo maswali, akijibu hiyo tunamalizia.
Mhm. Yes.
Haya maswali mengine yote ni mengi sana. Naona kuna swali kutoka Rutunguru, ninaona kuna swali la mtu mwingine anauliza maneno ya NHIF na benefits.
Mhm.
Hiyo maswali yote tutayaweka pamoja ili tuweze kumpatia Bwana Sisi kutoka kule.
Yes. Mhm.
Kuna mwingine anauliza swali kutoka Kameroli.
Eh.
Kuna wale watu wa kule Jikaze, kuna watu wa Doldol wanauliza maswali hapa.
Mhm. Mhm.
Tutapatia county commissioner ili aweze kuyaangazia yote pamoja. Tumuite siku ingine akuje ajibu hayo maswali.
Yes. Mhm. Ajibu hayo maswali.
Ni mengi sana, lakini labda ajibu hayo maswali matatu alafu tukamilishe.
Yes. Mhm. Yes.
Karibu.
Asante sana watangazaji wa Central FM. Niseme ya kwamba upande ya stima tuko na ile stima ambayo ilikuwa inaitwa last mile connectivity ambayo bado hiyo mradi ungali unaendelea, haujakwama. Na vile vile kuna ile stima nafuu, mtu mwenyewe unaenda unalipa kwa Kenya Power, unalipa mambo ya mita, alafu wanakuja wanakuwekea stima.
Yes.
Isitoshe, shule zetu mingi zimepewa stima kwa sababu ya ile mambo tunasema ya watoto kujifunza mambo ya kompyuta ama kujua vile wanaweza tumia hii viparakishi vya kompyuta kwa
Mhm.
Yes.
masomo.
Aha.
Kwa hivyo karibu shule zote zetu, ni chache ambayo labda haijapata stima, lakini shule mingi, almost 90% ya shule zetu za
Aha.
Zimepata stima.
primary ziko na stima.
Aha.
Kwa hivyo stima ikienda shule, community pia Huwa inanufaika kwa sababu stima haiwezi enda tu ikiringa shule.
Yes.
Kwa hivyo nafikiria ile area ambayo haijapata stima, bado mipangilio iko na watapata hiyo stima.
Aha.
Upande wale wako Nyeri wamesema labda upande ya
Nairutia.
Nairutia upande ya Nyeri, Karugoine.
Nairutia Karigoine.
Hiyo tungesema tu wafuatilie, labda hiyo mipangilio iko Kenya mzima, sio area moja. Kwa hivyo wangefuatilia na ofisi ya Kenya Power na ile ofisa ambaye anasimamia mambo ya stima upande ya Nyeri, wafuatilie wajue ni kwa sababu gani stima haijawafikia.
Yes, pande ile. Yes.
Upande ya Group B kazi mtaani, hawa vijana wanaelewa, wanajua hii kazi wanabadilishana kila wakati. Kwa hivyo hakuna siku ambao watasemekana ati fulani ameondolewa.
Ati ameondolewa.
Kwa hivyo kama kipindi yenu imemalizika, kuna wengine pia wanaendelea wiki 2, pia mtarudi baada ya wale wamemaliza hiyo wiki 2 zikiisha
Ehe. Kwa hivyo wiki 2 zikiisha wanarudi.
wanarudia.
Aha.
Kwa hivyo hakuna yule ambaye anaondolewa.
Aha.
Mambo ya pombe ikiuzwa mchana baa zinafunguliwa, hiyo ni kinyume na sheria, kwa sababu ile amri ya kwamba baa zisifunguliwe bado ingali huko.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo mahali baa zinafunguliwa, ni mzuri DCC wa hiyo area na ACC na chief pamoja na polisi washirikiane kuhakikisha ya kwamba hiyo baa imefungwa.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Mambo ya benefits ama zile faida mtu huwa anapata kutoka National Hospital Insurance Fund, NHIF.
Mhm. Mhm. Mm.
Ningeomba wananchi wajiandikishe kwa wingi, kwa sababu hii inasaidia hasa mtu akipatwa na dharura ya magonjwa.
Mm.
Ni shilingi nafikiria kwa wale wasee wa nyumbani ama mtu binafsi kujiandikisha ni shilingi 500 kwa kila mwezi, na hii itasaidia sana.
Aha. Mm.
Kwa hivyo ni mzuri kwa upande wale wako Laikipia West, muende ofisi ya NHIF Nyahururu, mtapewa mawaidha vile mtu anaweza kujiandikisha na ile faida huwa anapata.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na wale ambao wako upande yetu ya upande ya Laikipia East na Central, ukija ofisi ya NHIF Nanyuki, vile vile utapata maelezo kamilifu na ya kukuelekeza vile unaweza pata faida kupitia hii National Hospital Insurance Fund.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Lakini huyu alikuwa anauliza, alikuwa anasema when you go to Minister of Labor office, you are told to go to Treasury, then go back to NHIF, then go back to Treasury. Where are we supposed to go? Na nimesikia Bwana Sisi ameelezea pahali unastahili kuenda kule kwa NHIF. Asante sana, asante sana muthikiriria 197.1 Central FM. Wini ciũria nĩ nyingĩ iraingĩra kũingĩra gũkũ, ĩĩ nĩ nyingĩ mũno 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 mũno, ĩĩ na nĩ tũgũgĩcirora ciũria icio na nĩgetha tũkorwo tũgĩcicompile, tũkĩnengere mheshimiwa Bwana CC na nĩgetha akorwo agĩcirora na mũthenya ũrĩa ũngĩ agũgĩũka gũkũ gwa ceceni ya Central FM akorwo akĩambĩrĩria gũcokia ciũria icio na nĩgetha mũikari o harĩa hothe akĩrĩ aigue nĩ aiganĩra na nĩ aigua kĩũria gĩake nĩ kĩarorwo na njĩra njega.
Nĩ nyingĩ biũ gũkũ kwa Facebook, aha, ona kũu kwa SMS. Ĩĩ. Yes. Aha. Yes.
Kũrĩ mũndũ ũroria ũhoro wa about roads in Laikipia North, Ngenia Tugetuge Road, wasee hawana place ya kupitia, inakaa kama shamba. Kuna maswali mingi sana ambayo watu wameuliza huku, na yote pia tutaweza kumpatia, na pia ni nafasi mzuri ili tukimpatia hiyo maswali, for example kuna hizo project ambazo watu wame mention, inawapatia nafasi mzuri sana ya kuchunguza, kujua kunaendelea namna gani.
Ehe. Yes. Yes.
Kwa hivyo swali lako lolote ambalo ungependa kuuliza, uliza, sisi tutawapatia, wataenda waangalie. Hata before akuja huku utakuta ameshughulikia ama hiyo maneno imeshughulikiwa kwa muda wa haraka sana.
Ameangalia, na ameshughulikia.
Asante sana, thengio muno muthikiriria wa 97.1 Central FM nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Labda pengine jambo la mwisho ambalo ungetaka kusema Bwana Sisi, kwa mwananchi ambaye anakusikiza asubuhi ya leo.
Shukrani sana.
Mm.
Ile la kufunga kipindi chetu kwa wakati huu, ningependelea kuwahimiza wananchi wetu wa Laikipia County, Tunakumbuka wazi ya kwamba wakati huu watoto wetu ambao walikuwa wanasoma mashule bado wako nyumbani, wale ambao wako ma colleges wamerudi nyumbani na wanakaa na wazazi.
Mm. Mhm. Yes. Yes.
Ningependelea tuchukue nafasi hii kama wazazi ama wale wasimamizi wa hawa watoto, tuwaelekeze kwa njia mzuri na tuhakikishe ya kwamba wanajiepusha na mienendo mbaya
Ehe. Ehe.
Aha.
na vile vile kuungana na vile vikundi ambao tabia sio mzuri.
Yes.
Kwa hivyo ni majukumu yetu kama wazazi na watu ambao kwa jamii sote tuelekeze watoto wetu kwa njia safi ili wajiepuke na mambo ambayo yanaweza leta matatizo.
Yes. Aha. Yes. True.
Bado serikali iko na mipango ya kurejesha mambo ya shule siendelee kupitia kwa waziri wa elimu. Tungali tunangojea. Kwa hivyo matumaini bado yapo.
Ehe.
Kwa hivyo watoto wawe wavumilivu.
Yes.
Mambo ya pombe, hii pombe mbaya
Yeah.
ambayo hairuhusiwi, illicit brews, mambo ya bangi na mambo mengine ambayo yanasababisha madhara kwa vijana wetu.
Yes. Yes.
Ningeomba watu wetu msaidiane na machiefs pamoja na assistant chiefs na wazee wa nyumba kumi, ili kwa hiyo ushirikiano tutambue wale ambao wanatengeneza hii pombe mbaya kupitia kwa hiyo ngazi ya administration pamoja na police, wakishirikiana area itakuwa safi.
Yes. Yes. Yes.
Aha.
Yes, kabisa.
Wale ambao wanatengeneza hii pombe mbaya kuharibu vijana,
Ehe.
Eh.
kuwapea bangi, watambuliwe na wachukuliwe hatua ya
Aha.
What?
kukamatwa na kushtakiwa kotini.
Yes.
Kwa hivyo tusiruhusu mtu mmoja ati anatafuta pesa kwa njia mbaya aharibu maisha ya watoto wetu.
Kwa sababu tulisikia kuna watu walikuwa wanalalamika ya kwamba kuna vijana wanajificha kwa msitu. Wanaenda wanakunywa bangi huko, wanakunywa busaa huko, na tutajua ya kwamba ama tunajua ya kwamba serikali iko na mkono mrefu na itawafikia.
Aha.
Yes.
Ningeomba tu wananchi tuwe tuna wasiliana na machifu wetu na assistant chiefs pamoja na madio na deputy county commissioners pamoja na polisi, kwa sababu hiyo ndio majukumu tumepewa kusaidia kuona ya kwamba mambo ambayo yakienda mbaya tusiruhusu.
Yes. Yes. Aha.
Kwa hivyo peana report, ambia chief, ambia assistant chiefs au mko nyumbani, mnakaa kijiji moja, mnakaa location moja.
Yes. Yes.
Kwa hivyo jaribu hata kwa wazee ya nyumba kumi, wacha wachukue report kwa chief.
Yes.
Hii mambo izimwe kabisa, tusiruhusu mambo ya kuharibu watoto yaendelee.
Ah. Aha. Asante sana, tumeshukuru sana Bwana CC kwa sababu pia ya kututembelea wakati mwingine, na pia tunajua ya kwamba tutapanga wakati mwingine pia wakuja kuongelesha wananchi, na pia tuwashukuru sana kwa sababu ya kazi mzuri ambayo mnafanya kwa ushirikiano na county government ya Laikipia. Tunasikia kwingine pengine county commissioner hawasikizani na governor, lakini hapa ama tumeona ya kwamba mna ushirikiano mzuri na gavana wa kaunti ya Laikipia na mnafanya kazi pamoja ili kuhakikisha ya kwamba wananchi katika kaunti hii yetu ya Laikipia wamenufaika katika miradi ya serikali zote mbili. Kuna mradi wa serikali ya kaunti, kuna miradi ya serikali kuu, na yote ili mwananchi aweze kunufaika, lazima serikali kuu na serikali ya kaunti zifanye kazi pamoja. Na tunashukuru sana Bwana County Commissioner kwa kushirikiana vizuri na governor wa kaunti ya Laikipia ili kuhakikisha ya kwamba Laikipia imeenda mbele. Na especially Lonyeki, hizo pande zote, na pia hiyo mkutano ambayo mmepanga ya baina ya kaunti zote tatu, Laikipia County, Samburu County na kaunti ya Isiolo, ili tuweze kupata suluhisho na holela.
Ama project ambazo county government ama the national government hapa na Winnie, baada ya wimbo huu ili tuweze kusema yetu ya mwisho, tuweze kuondoka. Tuachie vijana wawili hapa ambaye wanaitwa DJ Cosign na May the Super Girl. Wako karibu kuingia ili watupeleke vizuri na mwijoyo. Ithaa rĩrĩ rĩmwe rĩa mbere rĩa kuma thaa 4 nginya thaa 5 mambaga gũtũhe rwĩmbo wega tũkaigua tũhorerete wega, ĩ rwĩmbo nyĩmbo itiganĩte ũguo, macoke maingĩre haha thaa 5 na nĩgetha magĩtũtwarithie wega thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwĩnjoyo. Tũkĩgĩrĩkia gũkiumia the county commissioner tũkĩmumagarie haha nja na nĩgetha agĩkunde tũmaĩ, tũcoke tũgĩcokererie tũrĩkie tabarĩra ya Central Rũcinĩ. Gũkũ nĩ Central Rũcinĩ thĩinĩ wa mũtambo waku, mũtambo wa Central FM 97.1. Kamaki.
Wonderful.
Yes.
Yes.
Wonderful.
Yes.